Rio, utakubali utatupatia watoto?
Mwache.
Eh? Ni nini unatusumbua hivyo Rio?
Watoto washajulikana mahali wako, wachana nao please.
Hapana, huyu atupatie watoto na yeye. Tuambie penye watoto wako.
Tushajua watoto mahali.
Fanya hivi ni alete watoto ama tuende police case.
Nataka pia Mark akuje hapa. Nataka Mark pia akuje hapa.
Alete tu watoto.
Alafu Mark, umepatia Mark pesa na honga babangu.
Welcome to Trio Classic Furniture, the leading plug of quality, affordable, luxurious coffee tables and TV stands. Visit our showroom in Ngara, Desai Road, or contact us on 0768 157 599. We deliver countrywide.
Wow. Tunasema lazima tupate watoto, ifanyike lifanyikalo.
Yes.
Nini ifanyike tata tukipigana chini ya maji, lazima tupate watoto. Mzee, hata ukiongea yako yote, watoto tutapata.
Mtoto si nguo.
Sawa. Mzee, unaweza enda utoe kiatu acha kwa nyumba uvae ingine.
Nitaenda siku hizi hii.
Lakini mtoto huwezi toa.
Huwezi.
Unaweza toa mtoto?
Kama umezaa Marian ni Marian tu. Mwingine atakuja tu mwenye anaitwa jina ingine si Marian.
Mtoto. Si mtoto mzae wengine. Bado mko na historia ya watoto.
Lakini yule mwenye umemzaa na kwanga ni huo huo mwenye umemzaa, huo ndio kizazi, hiyo ndio ilikuwa.
Wewe si uko na mtoto wa Frank. Wewe saa huyo.
Sina neno na ndio sio nguo.
Basi, hiyo imetosha.
Kuna mtu mwenye halali anatafuta mtoto usiku na mchana.
Haya. Bila kupoteza muda, tunataka tuwa Vayo. Vayo hapa sasa tucheki na mtu, hatuna room ya kucheka. Either tuambie ukweli ama upatane na jeshi. Na hapa hakuna huyo atupembelezi mtu yoyote. Shika mic. Vayo. Unajua huyu?
Simjui.
Ati anasema nini?
Simjui.
Epe nipe mic. Shika. Tuambie vile unajua Vayo.
Mimi najua Vayo ni boss wangu. Na bado ni rafiki yangu.
Vayo ameandika watu walai.
Ni boss wangu. Namjua tu vizuri sana.
Watoto tu, ingia kwa watoto wewe. Ukisikia watoto ingia kwa watoto bana.
Mimi najua Vayo kama driver wake, na kuna time alinipigia simu akaniambia kazi iko. Mimi nafanya kama driver. Si nikaenda, akaniambia kuna, unajua ile boma unaendanga unachukua jamaa mwingine anaitwa Rio. Nikamwambia najua. Ni hivyo tu ndio akaniambia sasa shika hiki kifunguo. Endea watoto wako hapo. Uniletee kwa boma yangu. Si mimi niko kazi. Hivyo tu ndio niliingia kwa gari, kafika kwa boma. Nikapata watoto wawili hapo, msichana na kijana. Wako safi kabisa. Nikaona jamaa mwingine ameniletea watoto. Watoto kaingia kwa gari. Mimi nikachukua watoto nikapeleka kwa Vayo. Kufika kwa Vayo nikapata Rio. Na ile kitu nilikuwa najua hao watoto si wa Vayo. Lakini hao watoto nilikuwa yuwaona kwa hiyo boma. Nilikuwa najua ni wa Rio. Wakati nilipata tu Rio ako hapo nikajua watoto si wamefika nyumbani.
Wameenda kwa baba yao.
Wameenda kwa baba yao.
Haya.
Na sikuona mtoto anatia na nini? Watoto walifurahia sana, wakafurahia sana si wamepata baba yao.
Haya.
Dadi dadi dadi.
Umelipa pesa ngapi?
Mimi
Ukuje kwa hii studio.
Sikulipwa hata. Ile mshahara unanipea inanitosha. Tena mimi si ati sina bwana, niko na bwana na analeta unga. So si ati ni shida ya pesa sana nilikuwa nayo ya kulipwa ndio niimbe watoto. Mimi ni mama.
Nikuulize. Ukisema mimi nilikupea kifungu. Uende watoto. Unajiona aje special nimekutrust aje paka nakupea kifungu yangu wewe?
Si mimi ni mfanyikazi wako.
Na nikisema wewe umelipwa, ukuje kwa studio kusema mimi niko na watoto na unajua venye nitakuemesha, unaweza ongea ukweli wewe?
Naye mimi nakujua sana tangu uniandike kazi. Nilijua tu siku moja utakuja kunigeuka. Hivyo tu ndio nilichukua simu yangu. Wakati nilileta watoto, Tukaongea ukaniambia sasa chukua watoto upeleke kwa boma fulani, nikakurekodi. Ndio nakujua Nikasema hata ile siku nitaenda kotini, huyu mama nilimuona, nikanijua huyu mama anajua kunini watu.
Asante, thank you so much.
Nikasema na wewe, mimi sijaanza kufanya kazi na wewe. Nimefanya kazi miaka mingi, nikajua wewe unafanyanga mambo na unangeuka watu. Nikachukua simu yako, nikakurekodi. Hivyo tu ndio nilikufanya kama hujui.
Unaweza wekea watu hiyo sauti wasikie venye tulikuwa tunaongea na wewe.
Wekea.
Hata bado before kusikiza hizo, nipe simu yako. Nitolee password.
Hayo bosi ya watu. Ameandika Rio, ameandika huyu.
Umemsave aje?
The new sweetheart wa mzae.
Nimemsave Vayo.
Vayo. Hapa lazima tujue ukweli.
Sasa Vayo ni driver. Huyu ni driver. Na Rio naye umemwandika department gani? Upande wa kiuno.
Hey.
We. Hey, Vayo. Kumbe nikikosa kazi nitakuja kwako. Lakini naomba Mungu nisikose.
Huyu ametoa wapi namba yako?
Si umeiona hapo kwa simu?
Huyu ametoa wapi namba yako?
Joshua. Umejua vizuri sana hapo kuchekeshana. Hiyo ndio kitu tumesema kitu cha kwanza. Hakuna kuchekeshana hapa.
Mimi sichekeshi mtu.
Na umejua vizuri mimi siwezi kuchekesha. Na unajua kuna masaa kuchekeshana. So hapa sichekeshani.
Na hata mimi sichekeshi.
Wewe dada, hebu jielezee. Kama umelipwa uniambie umelipa pesa ngapi nikupee double. Unasikia? Mambo ya kuleta hapa upuuzi kuja kunianika ati mimi nilikutuma watoto. Kwani wewe ni bwege aina gani na kutuma watoto? Uende kuleta watoto wenyewe?
Mimi
ulijichukua aje ukatoka tu unakimbia kwenda kuleta watoto?
Mimi gari ni
hata kama wewe unaambia watu kwa studio, eh? Wewe ni mfanyikazi wangu, si ndio? So unamaanisha naweza enda kuua mtu nikwambia niende hiyo maiti. Ni uende tu juu uko kwa kazi.
Mimi niko kazi.
Au kuwa na uchungu ya tumbo nikwambia niende watoto wenyewe? Umesema wewe ni mzazi.
Mimi ni mama.
Ehe. Au kuwa na kale ka uchungu.
Nani, Vayo? Niko na swali nataka kuuliza hapo. Usiambie huyu mtu ni fala na ati hata ukimtuma maiti sikiza, sikiza, ati ukimtuma maiti utaendea.
Ataendea tu.
Yeye aliendea watoto, alijua watoto wako wazima na anaenda kubeba. Baadaye aliona baba ako kwa hiyo nyumba. Mko na uhusiano na yeye. Sasa hata usianze kutuchanganya hapa, ukituletea hapa Kiswahili ya mtu hapa hapa, utajua.
Nipe mic. Acha tukushike vizuri.
Kofia. Hiyo si alikuwa kwa hiyo nyumba.
Wewe, ngoja, ngoja.
Kofia.
So, ngoja. Ndio hii. Ilikuwa date 1 on November, in November. Hii ni nini? Date 30. Date 30 November. Date 30 November ilikuwa na Tuesday. Hiyo ndio siku umetext huyu. Sawa. Ukamwambia niko na mishoni na nataka kukutuma. Sawa. Hapo ukamwambia, huyu akakwambia mimi niko mbali saa hii siwezi fika. Akamwambia please, hii kitu nafanya lazima nitakulipa double. Sawa? Hapa huyo akakwambia ni sawa, nipe only 2 days I will be there. Ni sawa? Hapa ndio hii next ukatumiana na voice call. Hapa ni voice call na mkadelete. Sio mlikuwa mnaongea nini voice call? It is deleted. Iko deleted hiyo. Ndio hii Frank, it is deleted. Sawa? It is deleted. Ukamwambia haya, next hapa mkaanza kuongea tena, ukamwambia kesho asubuhi ukifika kimbia hadi kwa ule ambaye wao wananifanyia kazi wanaitwa Leo na Mark. Nichukulie hawa watoto wa Leo wawili na nitakuwa nimewapanga wako ready. Sawa? Akakuuliza na Mark ni nani? Unasikia? Hapa akakwambia Mark ni ndugu ya Leo. Ni sawa? Akwambia huyo akakwambia already nishapanga watoto wanaoshwa na bibi ya Mark.
Haya. Haya.
Sawa. Wewe ukienda pale watoto watakuwa ready, wewe ni wale watoto wanaingia soko kwa gari na utoke.
Kuna ndio tusumu mwingine ndiye aliosha watoto.
Ndio huyo aliosha watoto.
Alafu mtu anasema anijui hajai niona.
Wewe ndio uliosha watoto.
Anasema tu.
Kwani nani wewe ni bibi ya nani?
Anapatikana.
Akinyi. Umeona mashetani zako vile
The first ulisikianga huyu alikuwa amependana na huyu sana.
Huyu kuna nyakati alisema, mimi nikisikia alisema kuna saa alikuwa anaoshaga watoto. Saa zingine akitoka Anaacha watoto tu hapo.
Lakini
Hata yeye mwenyewe alisema watoto wanateseka. So maybe hata aliosha watoto na ajui kama hao watu wanafanya nini.
Watoto vile walikuwa wameoshwa, walikuwa wanang'ara ni kama walikuwa wameng'ara. Si ati walikuwa wameoshwa ati masaa. Walikuwa wameoshwa tu, wametayarishwa vizuri.
Vayo, Watoto wako.
tupe watoto. Tupe watoto.
Yaani akili zenu zikimwambia mnataka mbebe kiujinga hapa na huyu mwanamke, hapo nawaambia poleni sana. Mimi bado msimamo yangu nimewaambia sina watoto. Kwanza kitu ya kwanza Joshua niulize swali. Huyu mwanamke akikuja kusema yeye ananijua, nimemtuma watoto. Watoto wa Rio mimi na yeye nawatakia wanifanyie nini?
Tesi ilitoka wapi?
Nataka watoto wa Rio niwafanyie nini?
Ilitoka wapi?
Baba
Safaricom ndio imeandika.
Oh, Safaricom siku hizi wanaandikia watu message.
Labda wewe kuna wenye umefojiwa.
Ukichukua na risasi.
Wewe nakuona Wewe nakuona Message.
Hapana. ilitoka wapi?
So unataka kujua message imetoka?
Ilitoka Ai, hata mimi nakwambia na si kidogo wewe.
wapi? Wewe.
Hata mimi si kidogo wewe.
Sikia, unasikia?
We.
Sikia, unasikia?
Wala tu unatishanga. Nilikwambia umeniandika kazi lakini ule si ni nini wewe. Wewe.
Boss na mfanyikazi.
Nyinyi mkilimana sina shida.
Mimi ndio nakwambia ulinipea kazi.
Watoto ni wa Rio. Na watoto si wangu.
Na ni boyfriend yako.
Na kama ni boyfriend yako mwanga wapi namtakanga?
Mimi siwezi mtaka.
Na mbona
hata ana nyama hata nini. Ai,
mbona inakuchoma?
Sio nakwambia wewe watoto ni wewe uko nao.
Ehe.
Sio Vayo ndio ako na watoto.
Na kama sasa inakusumbua wewe wapi?
Inanisumbua sababu unatesa mwanamke. Na mimi ni mwanamke.
Mwanamke gani?
Na siwezi taka hati mimi ni mwanamke na naona anahangaika huko anatafuta watoto. Na wewe kimama kizima. Niko na akili.
Niko na akili.
Huyo ndio
mbona wewe ulibeba watoto?
Mimi nilikuwa kazi. Na ulikuwa umenipea.
Wacha nikwambie Joshua.
Ulijua uko kazi.
Hii ni kitu yenye imejulikana. Huyu baba ya watoto ingekuwa ameshajua wamemwambia ukweli, message ndio hizo. Unaona sasa amenyamaza ako kama mtu.
Anataka kuongea.
Anajua. Wamemuoa na wamechukua bunduki na risasi.
Huyu alishakaliwa chapati hizi ongea. Unasikia Vayo?
Alafu hii ndio unatusumbua kichwa nani?
Vayo kama ni yeye anamwandika, wewe utajua alimwandika kazi gani?
Nani Rio? Hii ndio unatusumbua kichwa.
Rio watoto wako wapi?
The most huyu alikuja akasema mimba uko na mimba yake. Ni nini unafanya Rio?
Na amekuwa akikana juu watoto wako wapi? Ona aibu vile zinamkula kutoka
Rio, wacha nikupatie message ya mwisho. Sitakusumbua akili. Fanya hivi.
Unahangaisha tu Akinyi ri.
Sikiza kitu yenye nataka kuambia Rio. Rio, watoto ni wako na Akinyi.
Ule maiti
Kitu yenye naweza kuambia kama unaona watoto ni wako umewaficha mahali penye unaweza ficha, tuwezi fikia, naweza kuambia hivi. Naomba diary uletee hao watoto kwetu. Kitu yenye naweza kuambia. Naomba na usilete chini ya ng'ombe 6. Sawa? Na ulete pesa yenye inafaa na ukae na watoto. Kama unataka kukaa na huyu bibi na watoto wakae huko. Kitu yenye naweza kuambia. Na hiyo ikikushinda, next utajua kitu yenye tutafanya sasa. Sababu umesikia watoto huyu ndiye ako nao. Lakini hakuna kitu yenye unafanya. Umesimamisha tu kichwa.
Watoto enda ako na yao na yeye anajua.
Anajua vizuri.
Ajui.
Na unatupima hapa wazimu, unatubeba, unakuja unachanganya mzee, unachanganya, unatusukuma, unatuweka kwa kichaka huko. Kwani mjinga wapi Rio? Mbona unataka kutupima wazimu Rio? Mbona unataka kutupima wazimu wa Rio?
Unaona sasa haongei.
Wewe unajua uko na huyu mwanamke. Umechukua watoto na hakuna kitu yenye unafanya kitu yoyote. Rio. Ni nini unatubeba hivyo?
Mjinga tumwange na Vayo
Rio, ni nini unatubeba hivyo? Sasa unajifanya tuongei. Rio, ni nini unatubeba hivyo? Watoto utatupatia?
Utaongea?
Utatupatia watoto Rio? Rio, Rio utakubali utatupatia watoto?
Mwache.
Ni nini unatusumbua hivyo Rio?
Watoto washajulikana mahali wako, wachana nao please.
Hapana, huyu atupatie watoto na yeye. Tuambie penye watoto wako.
Ashajua watoto mahali.
Fanya hivi ni alete watoto ama tuende police case.
Nataka pia Mark akuje hapa. Nataka Mark pia akuje hapa.
Alafu Mark, umepatia Mark pesa na honga babangu, alafu hata unajifanya kama
Leo utajua hata hiyo pesa alipeana ni ya kazi gani.
Wewe ndio ulipeana pesa?
Si huyu hata alisema
hata sishindi nikikushika. Wewe endelea kunishika nguo.
Gai.
Ndio unaongea.
Endelea.
Ndio unaongea.
Wewe Sudin na bibi bwanako.
Ndio hiyo. Mimi nimekupea nafasi. Tandika, kwani nakupea nafasi unashindwa?
Sudin na
Mimi nimempea nafasi, wachana na yeye.
Pigana.
Wacha.
Tuletee watoto.
Wewe endelea kunishika.
Nikuulize.
Ungefanya vizuri.
Nirarudia. Sweke chini Rio basi.
Nirarudia nguo.
Sweke chini.
Ni sawa.
Sweke chini.
Rarua.
Ama huyu nifanya aje huyu?
Rarua, rarua. Rarua kabisa.
Huyu nifanye nini?
Fanya venye unafanya.
Huyu nifanye nini? Utatoa watoto?
Fanya venye unafanya.
Utatoa watoto?
Fanya venye unafanya.
Utatoa watoto.
Utatoa watoto?
Mimi nataka
Sasa mnambishia.
Utatoa watoto?
Hivi, fanya venye unafanya.
Utatoa watoto?
Fanya venye unafanya.
Wacha achana na yeye.
Lakini atatoa watoto.
Kama unafinya.
Wewe pia unatoa watoto.
Eh, wachana na Rio.
Utaleta watoto.
Wachana na Rio.
Haya,
Haya, nikuuliza unafinya Rio hapa.
Wacha afanye venye anafanya.
Wenye walikuwa na sister yako. Mbona sister yako asi nini?
Mimi sina
Wewe acha madamu usifanye nikuwekelee kofi bure.
Hakuna, achana Rio.
Fanya hivi.
Usifanye nikuwekelee kofi bure, wewe ni
Fanya hivi.
Huwezi wekelea kofi mama.
mwanamke. Ni nini unafanya wewe?
Fanya hivi, si umefanya venye unafanya.
Kofi. Wewe bibi yako.
Mimi sina shida.
Mara bibi yako akuongelesha usimsikie.
Ni sawa.
Wewe toa watoto wewe.
Wewe fanya venye unafanya.
Hakuna. Wewe huwezi piga.
Toa watoto.
Hebu niacheni.
Toa watoto.
Watoto wako wapi?
Hebu niacheni.
Utatoa watoto.
Utatoa watoto.
Fanya hivi, unajua
Utatoa watoto.
unaona ni nini?
Utatoa watoto.
Hii haina shida, watoto wako wapi?
Mimi sina shida.
Hii hatuna shida.
Utatoa watoto.
Hata ukiumia sisi hatuna shida.
Watoto utatoa.
Watoto wako wapi?
Mimi si gumu. Pigani nduru ama mfanye vile unafanya.
Watoto hawakuji. Utaleta watoto.
Watakuja.
I'm done.
Watoto hawatakuja.
I'm done.
Wewe watoto wako wapi?
Nataka nijibu Frank.
Sukuma hapa kama niko
Frank amesema hao watoto kama Rio ndiye ako nao. Amempatia kama ni masaa kama ni masiku, apeleke ng'ombe na si zaidi ya ngapi? Ya sita. So umeongea hivyo Frank?
Nimeongea.
Sasa
Sababu unataka kukaa na watoto wenye sio wako.
Sasa ukiniambia siwezi kaa na watoto wa sister yako.
Mimi niko na watoto.
Hata unajua vizuri sana siwezi kaa na watoto wa sister yako.
Ni nini umewakwamilia?
Ni kitu unajua vizuri sana siwezi kaa na watoto wa sister yako.
Watoto wako wapi?
Wewe ni nini umekwamilia?
Watoto wako wapi?
Mimi siwezi kaa na mtoto wa mtu hata nyinyi mnajua.
Na wako wapi?
Si kama nyinyi mmejua vizuri Akinya hapa na Rio hapa.
Wako wapi?
So uliza hao watu wa vile walikuwa wanakaa.
Kama ulifuga kina nani Kelly kwa nyumba na familia yake yote, hao watoto watakushinda wewe?
Kama niliwafuga wewe sikusumbua, lakini mimi mambo ya watoto sijui.
Wewe madamu.
Sijui mambo ya watoto.
Wallahi ingekuwa niko na uwezo wa kukupiga.
Hauwezi nipiga, si unajua tu.
Ningekupiga.
Umejua vizuri huwezi nipiga.
Ningekupiga wallahi. Unajua tu ni koti nditasema.
Umejua vizuri huwezi nipiga Frank. Umejua vizuri huwezi nipiga.
Acha kushinda ukibishana na yeye. Si amefanya venye anafanya.
Eh,
Mark ndio nataka hapa afinywe kidogo.
Kwani kuna shida ingine?
hakuna.
Hawa wanajua penye watoto wako.
Hawa ni wapenzi wawili wanajua chenye wanafanya.
Mark ndio nataka.
Unaweka tu drama za bure hapa na watoto wako na hao wapenzi wawili.
Mark, nataka Mark sana.
Huyu hana watoto wangu.
Sina.
Full stop.
Ana watoto.
Yaani ujinga tu unasema hivyo.
Ngoja.
Endeni mwatafute kwake.
Ngoja, nyamaza. Nyamaza ama ikue too much.
Siende.
Aya, we, mbona unatudanganya?
Hata Frank hajuangi kwangu. Tuulize kwa
Mbona tubebe ndogo?
Mimi sina issue ya kukutafutia ati nitafute kazi kwako.
Natafuta watoto.
Kazi kwako sina shida.
Director, cut your video.
Kazi kwako.
Nataka Mark afike hapa. Mark yeye atapata cha mtema kuni. Nipe Mark.
Mimi kazi kwako nikikuja kazi ni moja yenye nitafanya kwako.
Mark akuja hapa. Director, cut your video.
Hata Mark unamletea nini?
Naongojea Mark. Mark ndiye alipeana watoto, tuambie nani alipeana watoto.
Kuja.
Pea yule mwenye unapeana.
Mark ndiye alipeana watoto, ndiye alipeleka kwa gari.
Wewe.
Director, cut your video, tuongojee Mark. Mark utajua akifika hapa atajua juu kinafanyika. Cut.
Hey, watoto watoto watoto.
Niko na watoto wa mtu mimi.